Waswahili wanakuambia ukitaka kwenda sambamba na Mswahili fanya kile ambacho yeye anakihitaji. Ndio sababu kubwa unaambiwa ukifika sehemu ukawakuta mashabiki wa Yanga wengi wakikuuliza we timu gani, we shabiki wa timu gani, waambie Yanga ili uende nao sambamba. Na ukifika kwenye kundi la watu wa Simba wakikuuliza we timu gani, waambie mi Simba, kisha wasikie kwamba kitu gani ambacho wamekiplani kuweza kukizungumza. Sasa leo wacha nikuletee story moja kubwa sana kuhusiana na Harmonize. Hivi kwanza tukijikumbusha, Harmonize si mnafahamu kwamba ni Yanga eh? Aliweza kutoa ngoma ya Yanga, Diamond akatoa ngoma ya Simba. Kwa hiyo kulikuwa kuna ushindani mkubwa sana kati ya Simba na Yanga. Harmonize alitoa vijembe vyake kwenye ngoma ya Yanga, lakini Simba ama Diamond Platnumz naye alitoa vijembe vyake kwa asilimia kubwa sana katika wimbo wao. Sasa Harmonize ameweza kutangaza bifu na Konde Boy wa Simba. Ukizungumzia kwa sasa, moja kati ya wachezaji ambao wanafanya vizuri sana kwa timu ya Simba na ambao wanahitajika kupewa jicho kubwa sana pindi unapokuwa katika nyavu ama pindi unapokuwa nao katika mtanange ama uwanjani ni Luis Miquissone. Huyu dogo ana hatari sana. Unapokuwa uwanjani ukishindwa kumwangalia vizuri ni lazima anakuliza tu. Mimi napenda kumuita Messi wa Bongo. Sasa msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye pia ni CEO wa lebo ya Konde Gang anayefahamika kama Harmonize, weekend hii alijikuta katika hali ya tafrani baada ya kukataza watu kulitumia jina la Konde Boy ambalo kwa sasa ni jina ambalo limeweza kumkaa na amelivaa Luis Miquissone. Baraka Mpenja bana anataka kusababisha matatizo. Ambapo huyu Luis Miquissone ni mchezaji wa Simba ambaye alikuwa ameweza kubatizwa na Baraka Mpenja, yule ambaye mtangazaji wa mara nyingi sana katika mechi za Simba na Yanga, yule ambaye mara nyingi anapenda kutunukiwa kutangaza mechi ya watani wa jadi ama Kariakoo Derby. Harmonize ameweza kusema kwamba hilo jina linavyotumika ni kimakosa tu, yeye hajaweza kutoa ruhusa ya kuweza kutumika kwa jina hilo, ambapo ilikuwa ni baada ya ujumbe aliweza kuposti mchambuzi wa soka wa Tanzania anayefahamika kama Shaffih Dauda ya kuweza kuwaomba mashabiki wa soka kutoa maoni kuhusu kiwango cha mchezaji wa Simba Miquissone alichoweza kionyesha katika mechi dhidi ya Plateau Football Club ya huko nchini Nigeria, ambayo Simba waliweza kushinda goli moja wakiwa Nigeria, lakini Tanzania wakatoka suluhu ama bila kufungana, na mashabiki wakaanza kutoa maoni yao, na ndipo Harmonize alikuja na kucomment kumwambia Shaffih Dauda kuwa baba, hilo jina is a brand, usiligawe bila makubaliano. Ana mtoto anaitwa Zureka, ameongea naye, mmekubaliana kuuza jina la baba yake. Na huo ukawa ndio ujumbe wa Harmonize aliyoweza kuuandika katika ile posti ambayo aliweza kuposti mchambuzi wa soka Tanzania anayefahamika kama Shaffih Dauda. Sasa kama ambavyo unafahamu mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga sio watu wa mchezo mchezo, walimshambulia sana Harmonize katika hilo ambalo aliweza kuliandika. Sawa, kwa nafasi yake aliweza kutetea kama ameweza kulisajili ama namna gani vipi, lakini na kuachia nafasi wewe mpenzi mfuatiliaji wa Real Time TV na mpenzi wa soka, mpenzi wa muziki, unadhani wewe kwa nafasi yako nini maoni yako kuhusiana na hili sakata ambalo linaweza kuendelea kwa sasa kati ya Luis Miquissone pamoja na Konde Boy Harmonize? Wewe kwa maoni yako unazungumziaje sakata hili? Tafadhali tuachie comment chini ya video hii kwa kuandika maoni yako, nini hasa ambacho unadhani kama wewe unaweza ukawa una maoni nacho juu ya hicho ambacho kimeweza kutokea. Lakini cha msingi, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu kila siku. Panapo majaliwa tutakutana tena. Bye bye.
It sound right, boy.